Mwalimu Adolf.
Naam.
Naam, leo ni tarehe 26 of course, siku ambayo tulisema tunaelekea kufanya finalization ya series yetu ya kujifunza ambapo tumeifanya almost kwa wiki kama 5 hivi.
Yes. Wiki 5, yes.
Yeah, wiki 5.
Yeah.
Sio sita.
Yeah, ni sita, ni wiki 6.
Yeah, ni wiki 6. Yeah. Yeah, of which nadhani tumekuwa na wakati mzuri. Otherwise leo tumalizie yale mambo lakini tu finalize.
Yes, sure.
Yes, kikubwa tulizungumza kuhusu, tuliangalia uandishi wa mtumishi wa Mungu Ezra.
Ezra.
Lakini imetoka kule imekuja mambo ya kiti cha rehema, mambo ya vitu vingi sana, oda, lakini tumeona mchango wa watu mbalimbali katika kuipelekea Biblia kuandikwa, kipindi cha utulivu, nini kilikuwa kinatokea, kipindi cha ukimya na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tuko hapa leo kumalizia.
Yeah.
Karibu sana.
Asante kwa wale ambao ni wanatusikiza kwa mara ya kwanza, tunazungumzia habari za Ezra na tumekuwa na misemo mbalimbali ikiwemo bila Ezra hakuna Biblia.
Yes.
Na mstari wetu ni Ezra 7 mstari wa 6. Biblia inasema huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye.
Yeah.
Sasa leo tutamalizia na summary ya Ezra. Tumejifunza habari za Musa, ambapo Ezra alibase kwenye kile ambacho aliandika Musa.
Mm.
Labda leo nitatoa tips chache ya tumechelewa hizi nusu saa, lakini tutajitahidi tumalize kwa wakati.
Mm. Mm. Mm.
Ukisoma kitabu cha Ezra ambacho kina sura 10, sura ya kwanza mpaka sura ya 6, yani kimegawanyika maeneo mawili.
Mm.
Kuna sura ya kwanza mpaka sura ya 6.
Mm.
Ukianza sura ya 7 tu, tofauti yake ni miaka 60.
Mm. Okay.
Yes, tofauti yake ni miaka 60. Unajua Ezra alizaliwa uhamishoni Babeli.
Yes. Yes.
Na katika ile miaka 60 tunakutana na story ya Esther.
Mm.
Kitabu cha Esther pia kimeandikwa na Ezra.
Ndio.
Yes, katika miaka 60. Na jumla ya story ya Ezra inakava miaka 80. Kwa hiyo hii miaka ya kwanza, wa kwanza mpaka wa 6 alikuwa anatumia records.
Mm.
Yule alikuwa ni mwanahistoria, alikuwa mwandishi, alikuwa mwanahistoria, lakini kikubwa kuliko vyote alikuwa ni kuhani.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtafiti pia, researcher. Kama kwenye Agano Jipya tunakutana na mtafiti Luka na msomi mwingine
Mm.
Paulo.
Mm.
Sasa yaliyojiri wakati wanarudi kutoka uhamishoni Babeli ni mengi, lakini baadhi ya tips ambazo Ezra alizifanya. Ezra ndo mwanzilishi wa kuhubiri kwenye mimbari, kwenye pulpit.
Okay. Okay.
Yani hii concept ya kuelevate madhabahu.
Mm. Mm.
Of course wanaposema madhabahu na nini, tuna tofauti kati ya pulpit, yani sehemu ya kuabudu, na ile structure ya nje ambayo hata leo kwenye mikutano mtu akiwa ana present, labda mheshimiwa rais akiwa ana present pale alipokaa, alafu watu wamekaa chini, yeye anakuwa amekaa juu, alafu kuna madhabahu.
Mm.
Hii madhabahu ya physical, mwanzilishi ni Ezra.
Tunaiona wapi hiyo?
Ipo kwenye kitabu cha Nehemia 8 mstari wa 4. Unajua kitabu cha Nehemia pia kimeandikwa na Ezra, nusu yake.
Mhm. Okay.
Yeah. 8 mstari wa 4 pale utakutana nayo hiyo. Hajawahi kuhubiri mtu kwa staili hii, ndo anakuwa mtu wa kwanza. Alafu pia Ezra ndo mwanzilishi wa fellowship, hizi ibada za seli ambazo tunaziona leo za nyumba kwa nyumba.
Okay. Okay. Yes.
Jumapili tunakutana kanisani, alafu mchungaji anatangaza kwamba Jumamosi au lini, kila kanisa na utaratibu wake. Ndugu zetu wa Roman wana kitu kinaitwa jumuiya, wanaenda kusali kwenye nyumba za wapendwa wenzao. Sasa mwanzilishi wa hii kitu ni Ezra.
Okay.
Unakutana nayo kwenye hiyo hiyo Nehemia 8, wali review habari za vibanda. Kwa hiyo wakatengeneza aina fulani ya vibanda kwenye nyumba. Biblia inasema kwamba kila nyumba ilikuwa na sehemu ya ibada.
Mm.
Kwa zile cells Zilianzia huko. Alafu tatu, maelekezo ya sinagogi. Unajua sinagogi ni maana yake ni kusanyiko.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni lugha ya Kiaramaini ambayo ndo by that time ilikuwa ina exist, na yeye ndo alitumia kutafsiri kutoka kwenye lugha ile ya Kiebrania kwenda kwenye Aramaini ambayo ndo baadaye Wayunani, Walatini wakafuata. Lakini Ezra pia ndo alipanga upya vitabu.
Okay.
Ya, tulisema kwamba mtu wa mwisho kabisa kugusa Biblia ni Ezra. Mtu wa kwanza kabisa katika Agano la Kale, mtu wa kwanza alikuwa ni Musa.
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye ndo mtu wa mwisho kutia mikono kwenye Biblia. Baada ya pale ndo Biblia inafungwa sasa kwenye Malaki, alafu ndo tunakutana na Agano Jipya la Bwana Yesu. Kwa hiyo yeye pia ndo alibadili lugha kutoka kwenye hicho Kiebrania. Unajua Viebrania vimegawanyika katika maeneo matatu.
Mm.
Ya kwanza tunaita Paleo Hebrew, ambayo hii ndo Musa aliandika Biblia.
Mm.
Alafu ya pili inaitwa Aramaic. Sasa Aramaic alibadilisha kwenda kwenye lugha hii ya Kiaramu ni yeye, ambao kwa maneno mengine ndo Kikaldayo.
Mm. Okay.
Walifanya hiyo kazi na Daniel. Yaani katika wasomi kwenye Biblia ni Daniel na Ezra, ukiachana na Musa ambao walitumia lugha ya Kikaldayo. Ndio maana pale wakati wa Daniel nasema walitafutwa vijana wenye hekima lakini wenye elimu ya Kikaldayo.
Mm.
Yes.
Sawa. Unaposema Ezra alikuwa mtu wa mwisho kuifunga Biblia unamaanisha Agano la Kale, sio?
Agano la Kale.
Naam.
Yes.
Okay.
Yeah, yeye ndio alikuwa editor wa mwisho. Alafu lugha ya tatu ya Kiebrania inaitwa Masoretic. Sasa hii ni karne ya 6 baada ya Yesu kuzaliwa.
Mm. Mm.
Ya, lakini Ezra ndo alivipanga hivi vitabu vyote vya manabii. Viko vitabu 16 vya manabii.
Mm.
Kuanzia na manabii tunasema wakubwa wako 4 na wadogo wako 12. Sasa ukiangalia the funny thing kwenye Biblia yako, chukua Biblia yako utashangaa Ezra kitabu chake ni cha 13 kwenye series.
Mm. Mm.
Lakini Ezra ndo wa mwisho. Sasa baada ya yeye, kwa sababu kwenye vile vitabu 39 yeye alijipendelea akaweka kitabu chake ni cha 13. Alafu na rafiki yake, mshikaji wake Nehemia ndio kitabu kinachofuata.
Mm.
Kwa hiyo hapo kwenye Biblia ile chronology kwenye Biblia ilivurugwa hapa. Na kutoka hapa yani yeye akaona okay, kwa sababu kwenye tutakizungumzia kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati is a summary of the whole Bible.
Okay. Mm. Mm.
Na yenyewe amekitanguliza. Ndio maana ukimaliza Mambo ya Nyakati unakuja Ezra, unakuja Nehemia. Alafu vinakuja vitabu vingine ambao hao watu wengine wamemzidi zaidi ya miaka 700, 500.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo that's another evidence kwamba Ezra ndo alicompile Biblia kwa kujipendelea na kutanguliza kitabu chake. Sasa tutapitia kidogo kuhusu summary ya wakati wanarudi uhamishoni. Unajua uhamishoni walichukuliwa miaka 70.
Yes.
Na baada ya kurudi ndio Biblia inafungwa hapo mpaka tunapokuja kukutana na Yesu, ambao tofauti ni miaka 450 kutoka walipotoka uhamishoni Wayahudi, wao tunasema Wayahudi wenyewe halisi ambao walikuwa wanaongozwa na Zerubabeli.
Mm.
Ile safari ya kurudi iligawanyika mara tatu.
Yes.
Safari ya kwanza walirudi, waliongozwa na Zerubabeli, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Joshua. Zerubabeli na Joshua. Alafu safari ya pili ndo akaja Ezra.
Mm.
Alafu safari ya mwisho ndo akaja Nehemia. Kwa sasa hizi safari tatu zinatengeneza summary ya lile kundi kurudi kutoka kule uhamishoni. Sasa kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kina codes nyingi sana, na tuna confirm kwamba mwandishi wake ni Ezra.
Mm. Mm.
Why do we confirm about that? Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati mistari ya mwisho kabisa, Mambo ya Nyakati wa pili ambayo ina takriban sura 36.
Yes.
Sasa tusome mstari wa 22, hii mistari ya mwisho kabisa ya miwili. Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, Hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Mm.
Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye na akwe. Sasa ukienda kwenye Ezra, kitabu kinachofuata, maneno yanayomaliziwa na Mambo ya Nyakati ndio yanaanza kama yalivyoandikwa kwenye kitabu cha Ezra moja moja.
Mm.
Biblia inasema, twende tu mstari wa pili.
Mm.
Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Yeah.
Yes. Sasa tuangalie hichi kitabu cha Mambo ya Nyakati. Nimesema kitabu cha Mambo ya Nyakati kina quotes nyingi. Hivi unajua ile prototype ya wazee 24 ipo kwenye Mambo ya Nyakati?
Oh.
Na ameyataja majina yake huyu bwana.
Okay.
Kwa wazee 24, wazee 24 Biblia ina kuna kitu kinaitwa prototype. Kuna watu wengine wanatafsiri ni makabila 12 pamoja na wale mitume 12 wa Yesu.
Mm. Mm.
Lakini prototype ambayo ina fit exactly wazee 24 pamoja na majina yake ipo kwenye Mambo ya Nyakati.
Ndio.
Sasa Mambo ya Nyakati manake ni Dibre Hayamim.
Mm.
Ya, kwenye lugha yao sasa Dibre Hayamim manake ni Acts of Days, ambao kwa Kiswahili wakaenda moja kwa moja kwenye Mambo ya Nyakati. Actually hii ndio lugha ile tunasema Kiebrania ya Masoretic, lugha ya Kiebrania ya karibuni baada ya kuzaliwa Kristo, BK.
Okay.
Yeah. Lakini tukienda kwenye Kiyunani wenyewe wakasema, wakaita Paraleipomenon. Hicho hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati. Sasa hao walifafanua vizuri zaidi.
Mm.
Maana yake ni yaliyosalia au yaliyopuuzwa, things omitted.
Ndio. Mm.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati, huyu bwana Ezra, mwandishi wa kitabu cha Mambo ya Nyakati, tumesema kitabu cha Mambo ya Nyakati ni summary ya Biblia.
Mm.
Ndio maana anapoanza anaanza na Adam, zile sura tisa kabisa za mwanzo anaanza na habari ya historia kuanzia Adam, ambaye mtindo wake wa kuandika sasa umeigwa na Luka pamoja na Mathayo.
Mm. Mm. Mm.
Mathayo anaanza kwenye kuandika, anaanza kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Ezra na yeye ndo alianza. Sasa mwanzilishi hawa wote na Luka naye katika sura ya 3 Luka anataja kitabu cha ukoo wa mama yake Yesu. Walimwiga Ezra.
Mm.
Alianza na kutaja series ya kuanzia Adam mpaka mwisho kabisa. Anataja mpaka mtu wa mwisho, kwa maana ya wale ambao walifunga Biblia kabla ya kuikabidhi kwenye agano.
Yes. Vizazi vile.
Yes. Kwa hiyo sasa ukiangalia ili hichi alichokifungasha Ezra ndio baadaye kikatengeneza Biblia ya kwanza ya lugha ya Kiyunani ambayo kitaalamu inaitwa Septuagint.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo sasa ile Biblia ya kwanza baadaye ikaja ikatengenezwa Biblia ya pili kwa lugha ya Kilatini, kwa maana ya Kirumi, ambayo ilitengenezwa na kanisa la Roman chini ya papa, mapapa wako 200, huyu papa wa leo ni wa 267.
Mm. Mm.
Sasa papa wa 37 mwaka 405 baada ya Kristo, yeye ndo alimsimamia huyu mtu anaitwa Jerome aandike Biblia kwa lugha ya Kilatini.
Mm.
Na Biblia kwa lugha ya Kilatini chini ya kanisa la Roman Catholic, exactly chini ya kanisa la Roman Catholic, hakukuwa na Biblia nyingine kwa miaka zaidi ya 1000.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni Biblia ya Roman Catholic, Biblia hii ambayo ilikuwa inasimamiwa chini ya Roman Catholic, ambao ndo walichukua zile kumbukumbu zote baada ya ile vurugu ya kuvamia Yerusalemu na kubomoa hekalu, wakachukua kila kitu kilichoko mule ndio vikapelekwa Roma.
Yeah. Mm.
Ehe, unaona?
Yeah.
Kwa sasa huyu Jerome alikuwa ni msomi sana.
Mm.
Na yeye sasa alivyokiangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati akakistudy vizuri, akaona is very unique book kuliko vitabu vyote kwenye Biblia kwa wakati huo. Maanake hapa tunazungumza Agano la Kale.
Akashangaa kwamba kitabu hiki is a summary of the Bible kwa sababu kina contain kuanzia Adam mpaka mtu wa mwisho kufunga Biblia kabla ya miaka 450 ya ukimya wakati tunamsubiri Yesu Kristo. Kwa yeye ndo akakiita Chronicon. Ndo asili ya neno mambo ya nyakati. Chronicon inatokana na neno la Kiingereza chronology.
Yes.
Aliona huyu jamaa jinsi alivyokipangilia akakiextract, yani extract ya Biblia ni mambo ya nyakati. Is a perfect summary, yani ni executive summary ya Biblia, mambo ya nyakati 1 na 2. Yeye ndo alisema kwamba, alitoa neno akasema, ignorance of scripture is ignorance of Christ. Yani ujinga wa maandiko ni ujinga wa kumjua Yesu Kristo. Kwa if you don't know the scriptures, huwezi ukatoka tu mtaani then ukasema unamfahamu Yesu Kristo.
Haujui.
Kwa hiyo sasa kutokana na maandalizi yake yeye mpaka tunakuja tunapata Biblia ya King James ya Kiingereza ambayo ndio imeleta mapinduzi duniani kwa sababu Mwingereza alitawala dunia nzima kwenye kikoloni.
Yes.
Alafu mpaka tunapata Biblia yetu ya Kiswahili ambayo ilitengenezwa mwaka 1896. Na Biblia yetu iliandaliwa na mashehe wa Mombasa.
Ya Kiswahili.
Yes. Biblia ya Kiswahili ya kwanza mwaka 1891 chini ya Wajerumani na Waingereza iliandaliwa Mombasa.
Okay.
Kule Mombasa kuna maeneo ambayo nafahamu sana nimekaa sana, wanaita Changamwe. Alafu kuna eneo linaitwa Jomvi. Sasa wale ndo wana Kiswahili kinaitwa Kiswahili cha Kimvita.
Ndio walitafsiri King James kuja into Swahili.
Exactly. Na wataalamu wa Kiswahili, ndugu yangu Ana Masoke pale TBC anaweza kanielewa vizuri. Wataalamu wa Kiswahili wazuri, I mean, yani origin mpaka leo hii ukitaka kupata Kiswahili sanifu, nenda Mombasa, nenda na Unguja, Pemba. Kwa hiyo mashehe ndo waliwasaidia Wajerumani na Waingereza kuandika Biblia ya kwanza ya Kiswahili.
Shehe kwa Kiswahili ni nini? Mwalimu au ni wale shehe kabisa viongozi wa dini nyingine?
Yes, ni viongozi kabisa wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Biblia tumesaidiana na ndugu zetu kwenye kuandika Biblia na wao ndo walituongoza. Ndio maana Biblia hii ya Kiswahili unaona kuna maneno mengi yamekaa Kiswahili Swahili. Kwa mfano, yani yako maneno ambayo kwa sababu Kiswahili pia kimetokana na Kiarabu, kuna maneno mengi sana ambayo kwa mfano neno shalom ni neno la Kiebrania, manake ni amani.
Yes.
Waislamu wanasema salam alaikum, limetoka kule kule. Kiswahili tunakutana na neno salama. Kwa hiyo haya maneno yote yanatoka kwenye Kiebrania, yanakuja kwenye Kiarabu, yanakuja kwenye Kiswahili.
Okay.
Waarabu pia ukisema shetani wanaita shaitani Waarabu.
Yes.
Kwa hiyo ni neno ambalo limetafsiriwa kutoka kwenye Kiarabu kuja kwenye Kiswahili, hatimaye kuja kwenye Biblia. Na ndio neno ambalo ni maarufu. Yako mengi tu, hata Bwana Mungu, unajua wakati ule kulikuwa na utwana.
Yes.
Mambo ya mambo ya usultani.
Usultani utwana.
Kwa hiyo wao wakachagua, okay, Mungu anastahili kuitwa Bwana. Unaona?
Kwa ubobevu wao wa Kiswahili ulisaidia.
Exactly. Hata neno malaika ni neno la Kiarabu.
Okay.
Baraka ni neno la Kiarabu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndo tunakuja sasa, ukiangalia hata paka Biblia imetafsiriwa kwenye lugha zote ambazo unazijua wewe, is a product of Ezra ambaye anakuja Septuagint kama nilivyosema, tunakuja Vulgate ya Jerome, tunakuja King James, hatimaye tunakuja kwenye Biblia kwenye lugha zote duniani, kwa sababu Biblia ndio kitabu pekee ambacho kimetafsiria kwa lugha zote.
Sawa sawa. Yeah.
So Ezra ndo ana connect dots na vile vitu ambavyo vilikuwa vimekosekana. Lakini kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati,
Yes, kwa kumalizia sasa dakika moja, yes.
kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati tunakutana na vitu ambavyo havipo kwenye, sababu Mambo ya Nyakati is also a summary ya kitabu cha Wafalme pamoja na kitabu cha Samuel. Kwa hiyo utakutana na vitu ambavyo havipo kwenye hivi vitabu vyote viwili, ndio maana tunasema things omitted. Mambo ya Nyakati haizungumzii habari za Israeli kwa ujumla, kwa sababu ufalme wa Israeli uligawanyika. Israeli upande wa kaskazini na ufalme wa kusini Tunakutana na ufalme wa Yuda. Sasa Mambo ya Nyakati, kwa sababu it was the preparation of Jesus Christ, alikuwa ni maandalizi ya Yesu Kristo. Unakuta huyu jamaa hajazungumzia habari za Israeli hata kidogo. Yeah, amezungumzia habari za ufalme wa Yesu Kristo. Nafikiri tuishie hapo kwa sababu ya muda.
Ndio. Sasa tunakushukuru sana. Of course, mambo ni mengi, kujifunza kuishi. Nafurahi tumeweza kupata muda huu na imekuwa ni nzuri. Mwalimu, tukitaka kupata zaidi, tunajua mitandao ya kijamii ni eneo huru zaidi ambalo tutapata muda wa kuendelea kutiririka huko.
Yeah, mimi naitwa Adolf Florian Milunga. Kwenye mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo, Adolf Florian au Adolf Newman Milunga. Lakini namba yangu ya simu, hebu tuwasiliane tupige story, lakini naomba tuwasiliane kwa WhatsApp peke yake.
Okay.
Ni 0754637108. Nitarudia kwa wale ambao watumii mitandao ya YouTube ni 0754 637108. Karibu tupige story za Yesu Kristo.
Amina. Mungu akubariki sana mwalimu. Asante kwa series nzuri ambayo imekuwa ikitupa wow effect nyingi kama hii. Hii kwa kweli imenishangaza na nitaifuatilia, lakini sio mbaya, inaeleweka.